Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kabla hatujazungumza mada yetu, napenda kuwaeleza wote wale ambao wanaotizama Bilal Online TV yetu hii, kwanza wasiache kulike, wasiache kucomment, wasiache kusubscribe na pia kushare kwa watu wengine. Ama bado, ndugu zangu Waislamu, mada ya leo hii tunayoizungumza, nazungumza hasa na kijana wetu, kijana wangu Bwana Muhammad Nasoro Bachu. Huyu kijana pengine mie hanijui, pengine ananisikia sikia tu, na nafikiri itakuwa hivyo kwa sababu mie wakati nilivyoondoka Unguja niliwaacha watoto wa vijana, watoto wengi ambao sasa wanajulikana vijana, lakini walikuwa watoto wadogo wadogo sana. Kwa hivyo napenda kwanza, kwa sababu mazungumzo yangu haya yanamlenga yeye, Muhammad Nasoro Bachu anamlenga yeye, na nazungumza na yeye kwa sababu zifuatazo. Kwanza ni mtoto wa shekhe wangu, wakati niko Unguja bado na mimi nikati kijana katika darsa la Sheikh Nasoro nilikuwa mwanafunzi wake, tena mwanafunzi wake wa mbele, sio kwamba mwanafunzi wake wale wa kujificha ficha. Kwa hivyo mimi ni mwanafunzi wa Sheikh Nasoro Bachu na nimekaa naye kwa muda mrefu, na kwa hivyo yakitokea yoyote juu ya kijana wake huyu na kijana wake huyu Sheikh Muhammad Nasoro Bachu, yanapotokea yakimtokezea mazuri huyu kijana, mimi nafurahi, lakini akimtokezea yalikuwa mabaya, basi mie pia nahuzunika. Kwa hivyo ningependa kabla sijaanza kumwambia kuleta nasaha zangu kwake, bwana, kama ingekuwa yuko hapa hapa karibuni karibu tu, basi ningezungumza naye, lakini hata nikisema nimpate sijui nitampatia vipi, ila nimeona nizungumze naye kwa kupitia hii YouTube yangu hii Bilal Online TV. Hisia zangu nimwendeze alieleze. Kwa hivyo mimi nazungumza na wewe Sheikh Muhammad Nasoro Bachu, nazungumza na wewe kama kijana wangu na mtoto wa shekhe wangu. Yaani furaha yako kwangu furaha, na vile vile yakitokea mazito kwako basi na kwangu yanakuwa mazito vile vile. Sasa ndugu yangu, kijana wetu, mimi ninachokueleza labda nianze kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, halafu nitafika pengine utanielewa. Lakini katika kunielewa unielewe tu kwamba nia yangu ni nzuri, nia yangu ni nzuri. Napenda wewe upate mafanikio katika dini, na wala sifurahi hata kidogo kuona wewe unaingia ndani ya mashaka, unaingia ndani ya tabu, halafu lengo lako lile unalolitaka njia unayoipita sio, na mimi nafahamu kwamba sio, na nafahamu kwamba utapata shida, halafu mimi ninyamaze. Nimeona nizungumze na wewe hata kupitia katika hii YouTube yetu. Kwa hivyo hilo ndio la kwanza. Lakini la pili nalokueleza kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa utume, jambo la kwanza aliambiwa ikra. Mtume Muhammad jambo la kwanza aliambiwa soma, soma. Tena ukishasoma ile elimu utakayoipata usiitumie elimu ile kwa manufaa nyingine. Tumia elimu utakayoipata kwa ajili ya kumridhisha Mola wako mtukufu. Usisome ili uje uwaridhishe watu wengine, uridhishe makundi yako. Soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba, na usome kwa ajili yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwanangu, kijana wangu mpendwa, kijana wangu mpendwa Muhammad Nasor, basi hivi ndio alivyoambiwa Mtume, na haya wewe unayajua, mimi nayazungumza tu kwa sababu ipatikane faida, na ndio lazima tuanzie kwake yeye. Kwa hivyo soma, soma. Na Mtume alikubali kusoma, na Mtume hakuacha kusoma mpaka ilipokuja aya ya mwisho, Alyauma akmaltu lakum dinakum. Hapa baada ya na hapo tena ndio karibu na kufa kwake, karibu na kufa kwake ndio na kusoma ikawa basi. Kwa hivyo yoyote ambaye anayetaka afanye katika dini hii, afanye ndani ya dini hii, afanye vizuri, ajue watu wanufaike kufuatana na yeye, wasije wakapata hasara watu. Uislamu unufaike, Uislamu ujengeke, Waislamu wawe pamoja. Lazima asome kwa ajili ya kumridhisha Mola wake. Mtume Muhammad cha kwanza aliambiwa asome na akasoma kama hivyo tulivyosema. Lakini sio yeye tu, hata Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam. Nabiullahi Musa Baadaye siku moja ilitokezea, wakatokea baadhi ya watu wakamuuliza, hivi Musa, katika hii dunia, katika hii sisi hapa Bani Israeli hapa, yuko mtu anayekuzidi we kwa ilmu? Musa kwa kuwa alijiona yeye mtume na alijiona yeye ana mambo mengi, yupo karibu na Allah, akasema hakuna. Allah akamwambia hapana Musa, wako nao waja wangu, katika waja wangu wapo, nimewapa elimu sana. Basi Musa akasema kama ni hivyo basi mimi naomba sasa unifahamishe nende nikasome kwa huyo ambaye ana elimu zaidi kuliko mimi. Sasa tunachojifunza hapa, pamoja Musa alayhi salatu wasalam ni nabii. Musa ni nabii na alikuwa yumo ndani ya shughuli za unabii, lakini aliposikia kwamba kuna aliyesoma zaidi kuliko yeye, alisimamisha, inabidi aondoke sasa, aache dawa hiyo, aende kwanza akaongeze elimu, aende kwanza akatafuta elimu. Hapa pia tunajifunza kumbe kazi hii inatakiwa kwa elimu, sio kufanyiwa kazi kwa ujanja, wala sio kufanyiwa kazi labda kwa nguvu na vishindo na kutafuta makundi. Kazi hii inatakiwa elimu. Anayeifanya kazi hii lazima aifanye kielimu, na ni vizuri awe na elimu, ni vizuri sana awe na elimu. Ndio maana Musa alayhi salatu wasalam alivyoona kwamba kumbe yuko mtu ana elimu zaidi kuliko yeye, akasema basi Mwenyezi Mungu nijulishe mtu huyu nikasome. Akaacha kwanza fikra ya dawa, akaacha kazi ya ule unabii, aende kwanza akatafuta elimu. Kwa hivyo hivi ndio inavyotufundisha Qur'ani, hivi ndio inavyotufundisha Qur'ani. Kwa hivyo na kunasihi kijana wangu, na kunasihi, mimi ni mtoto wa shekhe wako kielimu, tumefahamiana, na nakumbuka hasa, nakumbuka hata kuna wakati fulani, sijui kama ulikuwa wewe au mwingine, lakini siku moja mimi Sheikh Nasr alinikaribisha nyumbani kwake wakati nilikuwa mwanafunzi wake, wala sikuwa na elimu sana, mimi nilikuwa ni msikilizaji wa darasa lake. Alinikaribisha nyumbani kwake Sheikh Nasr, na nilipofika akanikirimu kwa kahawa na tende, na akatoka mtoto mchanga. Sasa sijui kama ni wewe au ni mwingine, lakini aliniambia nimekuita Ustaz Kurwa, nimekuita hapa kwanza, wewe ni mwanafunzi wangu napajua, na sijawahi kukukaribisha hapa, lakini nimekukaribisha, lakini pia muombee dua huyo mtoto wangu. Kwa hivyo nikafanya kazi, na nazungumza haya sio kwa fahari, nazungumza haya ili ndugu yangu kijana wangu Mohamed Nasr ufahamu kwamba nilikuwa niko karibu sana na mzee wako na mambo mengi, na ukitaka haya wako Unguja wanayojua, nafikiri yuko Murtaza anafahamu. Ukiwaona watu wazima kama hao sasa ndio tulikuwa grupu letu, na wengine na wengine na wengine, Gwiji, Sheikh Gwiji, wote hao tulikuwa pamoja. Kwa hivyo sikuwa mtu wa mbali na Sheikh Nasr, ndio maana napata tabu ninapokuona wewe unapata shida namna hii, mimi pia napata tabu. Musa alayhi salatu wasalam pamoja na utume, lakini alipoambiwa akasome, alipoambiwa kuna mtu mwenye elimu zaidi kuliko wewe, akaacha yote, hata ile dawa akaacha, akaenda zake kusoma. Kwa hivyo Sheikh Mohamed, tafadhali, unachotakiwa kusoma, tumefahamiana, hali ya elimu ulionayo ni ndogo mno, ndogo sana, wala si elimu ambayo ya kusema kwamba sasa ya kuwezesha wewe kufanya mjadala. Maarifa ulionayo ni maarifa madogo, si maarifa yanayokuruhusu wewe kuweza kufanya mjadala. Kwa hivyo kinachotakiwa, najua unapenda sana mjadala na moyo wako umeshaingia sasa, hicho kitu kimo ndani ya damu yako, lakini ufanye sasa kama alivyofanya Musa alayhi salatu wasalam. Alipoambiwa kwamba kuna pahali ipo elimu, akaacha mjadala, akaacha shughuli ya dini, akaenda kwenye elimu. Sasa nakushauri, maarifa ulionao ni madogo sana, maarifa ulionao ni madogo sana, wala hayakuruhusu kufanya mjadala. Kwa hivyo nakuomba sasa ufate, utafute ilmu, utafute ilmu. Ukishatafuta ilmu ikipatikana, na sifikiri, na inshallah kama utajitolea hivyo kama alivyofanya Musa alayhi salam kwenda kutafuta ilmu, basi inshallah Mwenyezi Mungu atakupa tena, atakupa yenye manufaa na wewe. Hatakupa elimu ya kupigia kelele, ya kufanyia vurugu. Atakupa inshallah Mwenyezi Mungu yenye manufaa na wewe. Na haya ninayokueleza ukiyafuata Ukiyafuata Sheikh Mohamed, nafikiri utaona baadaye faida yake, na ukiyapinga pia basi baadaye utaona madhara yake, na sipendelei iwe hivyo. Kwa hivyo sasa maarifa ulionao ni madogo. Nilisikia na hicho pia kimenivuta, nikaona nieleze maelezo haya. Wenzako wa Mombasa, wenzako wa Mambrui wamezungumza wazi wazi kwamba wako tayari kukupokea, watakusomesha bure na pahali pa kulala, chakula na kila kitu, lakini upate elimu, upate elimu, upate elimu. Na hii kazi inatakiwa elimu. Leo unapata tabu sana, tumefahamiana, unapata tabu sana. Hata wakitokea watu kwambia umeshinda, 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 wewe utaona kweli umeshinda. Kwa sababu gani? Kwa sababu huna kifaa. Kifaa chako wewe cha kukujulisha kama umeshindwa ni zile kelele za watu wale wale kuzunguka wale, ndio kifaa kwamba umeshinda, umeshinda. Lakini ikiwa una elimu ukasoma ukaingia ndani ya mjadala kwa elimu, basi utajua ukiwa umeshinda, utajua umeshinda kwa pointi ipi na ipi, na kama utashindwa utajua hapa nimeshindwa kwa mapungufu yake yapi. Kwa hivyo kinachotakiwa na Mohamed Nasor, kinachotakiwa sasa wewe kwenda kusoma. Wenzako wa Mambrui wamekuita wakakusomesha. Usisahau kama ilivyokuwa Musa alayhi salatu wassalam, ilikuwa dharura, alipoambiwa tu akaacha yote kwenda kusoma. Na wewe wako ndugu zako, wako Waislamu wenzako wamekuita kwenda kusoma, nenda kasome. Usifuate hii shamra shamra ya dunia hii, haitokusaidia wala hutousaidia Uislamu kwa shamra shamra za namna hii. Utausaidia Uislamu ukiutumikia na ilmu iliyokuwa kamili. Kwa hivyo ukasome upate ilmu, halafu uje sasa ushughulikie Uislamu. Nafikiri na nadhani na nakaribia kusema kwa uhakika, kama utasoma hata kwa miaka mitatu tu, utasoma kwa muda wa miaka mitatu tu, basi kiwango cha kufikia wewe kuishughulikia dini na kufanya mihadhara na kufanya makongamano na kufanya mikakashi na mikatashi, basi wewe utakuwa umeshafikia. Lakini kwa hivi ulivyo sasa haufai wewe, haujafikia hatua hiyo. Haki yako, hali yako Mohamed Nasor, hali yako ni kama yangu tu. Sasa tukisema mie leo nikisema natamba na mimi nataka mijadala na watu, ni ujinga, ni upumbavu. Tumefahamana, sijafikia hatua ya hapo ya kwamba na elimu na mimi ya kuanza mjadala. Mimi natakiwa nende polepole, na vile ninavyokwenda polepole pia niwe na tahadhari, na najua kwamba kuna watu pamoja mimi nasema, lakini kuna watu haya ninayosema mimi wanayajua zamani na wanajua vizuri zaidi. Kwa hivyo nijue kwamba kuna watu pia wakati mwingine nafaa kuwafuata, niwaulize, jamani, vipi, nafanya sawa au vipi? Ndio inavyotakiwa hivyo, ndio inavyotakiwa. Kwa hivyo Mohamed Bachu, kijana wangu, mtoto wa kaka wangu, wa kakaangu, mtoto wa shekhe wangu ambaye alinipenda sana na mimi nilimpenda sana. Na ukitaka wewe ajue, waulize wale watu wa zama zangu mimi nilikuwa vipi na Shekhe Nasor, watakwambia ama kwa kweli Sheikh Kurwa na Shekhe Nasor sasa hivi wananipa shekhe, lakini wakati ule mwenyewe shekhe alikuwa akiniita Mr. tu, Ustadh Kurwa, twende bwana, njoo hapa bwana, na usikilize namna hii tukikutana. Sasa kinachotakiwa wewe sasa usome, na mathalan umeshapata mahali pa kusoma, wacha shughuli zote ukasome, ndio Uislamu utakavyonufaika kwako. Lakini kama hukusoma, basi ukumbuke Uislamu daima kwako wewe utakuwa unapata madhara tu, na utakuwa ni mtu kama vile mfano wa kufuata wewe uzuri na ubaya, utakuwa na wale waliokuzunguka wakikwambia umefanya vizuri, na utaamini ndiyo nimefanya vizuri. Unafikiria wakwambiaje? Hata ukaharibu vipi, hata ukaharibu vipi, hao watakwambia wewe umefanya vizuri tu. Lakini sisi wenye uchungu na wewe, sisi wenye uchungu na wewe tunaona kwamba bado umeingia ndani ya matatizo. Muhammad, kasome, kasome, nenda Mambrui ukasome. Na kama ukiona huko tabu, hata hapo hapa, hata hapo Zanzibar wako watu wanaweza kukusomesha wewe. Wako watu, yuko Msaba, yuko Sheikh Msaba, tunajua yupo Sheikh Msaba, anaweza akakusomesha wewe. Kasomeshwa yeye na babako Sheikh Msaba. Kwa hivyo ukimwendea kukusomesha, atakusomesha kwa heshima, kwa sababu anajua wewe ni mtoto wa shekhe wake. Pamoja na hivyo, na yeye vile vile alipanda Sheikh Msaba akamsomesha Sheikh Bachu, lakini alianza kaanza, hawezi kusema yeye yuko juu zaidi ya Sheikh Nasor. Kwa hivyo kama ukiweza huko nje, basi nenda zako nje, nenda wenzako wako tayari kukusomesha, kama alifanya Nabiullahi Musa aliposikia kwamba kuna ilmu akaacha vitu vyote. Na wewe wacha, usipambane bila maarifa, usipambane wa kukwambia wewe vizuri na vibaya, wakawa ni wale waliokuzunguka.
Ni hatari hiyo, hiyo ni hatari, umeingia mahali pabaya. Kwa hivyo kwanza nakwambia fikra yangu katika mambo yote hayo, nakwambia nenda Mambrui ukasome, tena ukasome, na ukishasoma ukijua, maanake sasa hivi mimi nakwambia Muhammad kwamba haujajua, haujui kitu. Sasa hivi nakwambia wazi wazi, Muhammad, haujui kitu, na hali uliona wewe ndio nilionayo mimi. Maana sio kwamba nakwambia wewe hujui kitu alafu mimi nasema najua. Wewe na mie kamba yetu moja, wewe na mie meza yetu, mezania yetu ni moja. Wewe hujui na mimi sijui, isipokuwa tofauti yetu, mimi nakwenda kwa tahadhari, wewe hauna tahadhari katika spidi yako, wewe unakwenda tu, unakwenda tu, na hilo ndio litakuingiza mahali pabaya. Kwa hivyo nenda Mambrui ukasome, na kama unaona Mambrui ni mbali, shekhe wetu yuko hapo, yuko hapo Shekhe Msaba, yuko hapo Shekhe Msaba, atakusomesha tena kwa mapenzi makubwa na atakuelewesha vizuri, na utakapofika hatua ya kukwambia kwamba, ya kufika kwamba sasa unaweza kusimama ukasema, yeye ndio atakuruhusu kwamba sasa kazungumzie mambo haya, kazungumzie mambo haya. Kwa hivyo inshallah natarajia kwamba haya utayapokea vizuri na utasimamisha mambo. Dini haitaki kuwafurahisha watu, na usiwe, namalizia, usiwe kama yule bwana anaitwa Aba Jahil. Aba Jahil walimtanguliza wenziwe kwa sababu yeye alikuwa shupavu. Aba Jahil alikuwa yeye shupavu. Kwa hivyo alikuwa shupavu, na wale walikuwa hawampendi Mtume wakasimama nyuma yake. Kwa hivyo vile wanavyosema na wao wanafuata vile vile, wanamsifu tu, na kichwa cha Aba Jahil kikawa kikubwa tu mpaka mwisho akalaniwa, lakini yeye yuko pale pale anakwenda vile vile tu. Kipimo chake kilikuwa wale waliomzunguka, na wale waliomzunguka kumbe walikuwa wanamtukuza, wanamwambia unajua umesema vizuri, hivi ndio sawa sawa. Lakini ukitizama haukusema vizuri, haukufanya vizuri, bali umewakoroga watu, wala hakuna aliyopata faida, hakuna aliyopata faida. Watu wanatoa gharama, lakini hakuna na hakuna, kwa sababu wewe bado hujawa na ilmu. Kwa hivyo tafadhali, tafadhali, yuko Msaba hapo, mwambie akusomeshe. Na ikiwa pengine, maana mambo ya kisasa hatujui, pengine mlishawahi kugongana, wewe ukajiona shekhe na yule ukamwona shekhe, lakini ukaona yeye ana maarifa madogo na makubwa, mkagongana. Basi kama yalipita hayo, sisemi kama yalipita, lakini kama yalipita hayo, bado wewe tufuate, nifate mimi. Nitamwambia Shekhe Msaba ni shekhe wangu pia, nayempenda na nayemtambua kama anajua na nayemwamini kama pamoja ni mwanachuoni mkubwa. Mimi sina mbele sina nyuma, lakini najua nikimwambia bwana, umegongana na mtoto wa shekhe wako, kwa hivyo bwana msamehe, mfundishe, atakubali, atakufundisha. Kwa hivyo una nafasi mbili. Mtume Musa alipata nafasi moja, aliacha kufanya kazi ya dawa akaenda kwanza kwenye elimu. Na wewe ili ufanikiwe, ufanikiwe kwa elimu. Unatakiwa usome, tena usome, sio una hamu tu. Hawa waliokuzunguka hawakusaidii chochote. Tumeuona mahadhara, tunamalizia, tunauona mahadhara. Nitakupa mfano mmoja tu wa kusoma. Uliwaambia watu katika mahadhara wako kwamba Mtume amesema tusimsifu sana kama Mayahudi walivyomsifu Isa bin Maryam. Tumefahamiana? Unaona, wewe ulisema hivi, ulisema maneno haya na kukataza, lakini sasa kumbe ndani ya ibara hiyo hiyo kuna kitu kinaitwa kafu tasbih, kafu tasbih. Kuna kafu ya kufananisha. Tumefahamiana? Akakwambia mwenzako msomi, sasa yeye kasoma, akakwambia kwamba bwana alivyokataza hapa Mtume ndio akaingiza hii kafu ya tashbihi kwamba sasa tusifanye, tusimsifu kama walivyomsifu Mayahudi, na Mayahudi walimsifu Isa mpaka wakamwita Mungu. Kwa hivyo hapa kinachotakiwa sisi tusimsifu mpaka mtume wetu tukamfikishia Mungu, na hatujafikia huko. Unaona, lau ungekuwa una maarifa ibara hii usingeisema kabisa, maanake moja kwa moja ungejua kwamba hapa pana kafu tashbihi hapa. Kwa kuwa pana kafu tashbihi, nikija nikiisema nitakamatwa hapa. Tumefahamu? Sasa haya ndio mambo ya kielimu, ndio mambo ya kielimu. Wewe ulikuwa ukipiga kelele sana, kijana wangu, ulikuwa ukipiga kelele sana, ndaro zilikuwa nyingi, mananuzi yalikuwa mengi, lakini mwenzako kwa sababu ana maarifa, ana ilmu, Tumefahamiana, hakutishika na ndaro zako, alikuwa anakutizama tu wewe mpaka unamuonesha vidole, nakwambia wewe sema hivi, nifuate mimi, na macho unatoa, lakini yeye alitulia tu kwa sababu alikuwa na elimu, ana elimu. Kwa hivyo nakuombea Mwenyezi Mungu akujalie ufanye maamuzi kama hivi nilivyokushauri, ama uende Mabrui ukasome, au kama huna nafasi hiyo, labda muda hauruhusu, lakini kapinde goti kwa Shekhe Msabaha ukasome. Na kama kwa Shekhe Msabaha ndio imekuwa labda haiwezekani, basi tafuta mahali usome, usifanye kazi ya namna hii bila kusoma. Kwa haya na wengine pia, hata mimi najieleza kwamba pia natakiwa nisome, pamoja na kwamba sina vishindo, sina kelele, sipigi basi, lakini na mimi natakiwa nisome. Kila Muislamu anatakiwa asome. Tafuta elimu japo China, kwani elimu kutafuta ni faradhi ya kila mwanamume na mwanamke. Kwa haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.